Mzee wa Kilinge, licha ya ukubwa wenu wana Young Africa, sio wa kiumri kwa mwana mmezaliwa 35, hapana. Ukubwa wenu nchi hii tunajua ni majianti Yanga, kila sehemu Yanga, na sasa hivi mpo kileleni, lakini bado kuna madeni kumbe, kwa sababu tumeona kuna mchezaji Andambwile, tunaona tayari kuna deni kubwa, deni zito, ameshaenda sehemu mbili tatu kulalamika kuwa anawadai. Na hii kama hii haitoshi, tumeona pia msimamizi wake Andambwile bwana Hilal amethibitisha kupitia chombo fulani cha habari kuwa Yanga wanadaiwa na mchezaji huyu Aziz Andambwile. Hili unaliwekaje sawa wewe kama mtu wa ndani kabisa wa Young Africa?
Unajua sasa hivi itaibuka mambo mengi. Unajua Yanga siku zote anapoanza kupiga 4G, anapoanza kukaa vizuri, unajua alitegemea Yanga kila maneno yawe mengi, Yanga zidi kuporomoka. Sasa tunauendea mchezo ambao mgumu wa FAR Rabat na Yanga Afrika. Umeelewa vizuri? Maana yake anaibuka mambo mengi. Unajua kuna vitu vingi. Haya ndio tulioka badilisha yule wakala wa Mzize, ndio mitindo kama hii. Sijui unaelewa vizuri. Kwa sababu kama wewe ni msimamizi mwenye akili timamu na mwenye ambayo kipindi unakuwa unatiliana mkataba kati ya Andambwile na Yanga Afrika na wewe hupo, sawa? Leo uende kwenye media, uende ukaongee kauli kama hizo, ni mimi nasema propaganda ambazo hazina nini, hazina mashiko, ambayo wapo katika kututoa katika mchezo ambao sisi wa kimataifa wamejua kwamba tuna kundi aina gani na wamejua kwamba tumejipanga aina gani. Unajua tumejua kwamba hao FAR Rabat tumewapeleka Guantanamo. Umeelewa vizuri? Maana yake wanakuja kututoa kwenye reli. Sasa tuanze mashabiki kuacha kuicheza mechi, tuanze kufocus na kuwauliza viongozi kwamba Andambwile imekuwaje mpaka anadai. Sawa? Mimi nasema kwa klabu ya Yanga na ukubwa wake na fedha tuliokuwepo nazo na ambayo inaendeshwa kwa uweledi, leo hivi ionekane kwamba Andambwile adai madai yote ya usajili. Umeelewa? Ni swala haliwezekani. Na alafu huyu kama anadai na ana uhakika na yuko sawa sawa, sawa. Kwa ajili gani asiende ofisi za Yanga? Kwa ajili gani asianze kwenda TFF? Kwa ajili gani akimbilie media? Maana yake yupo katika kumchafua.
Lakini aliyezungumza ni msimamizi wa Aziz.
Mimi ndio maana nimekuambia kwa sababu gani kama hilo jambo ambalo amake hapa hatuelekeze vitu viwili. Kuna mwenyewe Azizi hela yake mwenyewe na kuna hela ambayo ya msimamizi. Hapa sichanganya, atuambie. Sababu unapokuwa wakala nani kuna fungu lako ujue. Sasa inawezekana labda fungu lake yeye la udalali au la mchezaji. Kama la mchezaji kwa ajili gani Yanga ni taasisi? Na wewe kama la mchezaji kuna utaratibu hapa wachezaji kudai fedha. Na kwa ajili gani usiende chama cha mpira kwenda kupeleka barua? Sawa? La kwanza. La pili, kama kweli unadai unakimbilia kwenye media na wakati wewe ndo msimamizi mkubwa. Mwisho wa siku huyu hata siri zote za mkataba za nini anaweza kaandika kwenye mitandao kwa sababu wanakofikia. Sasa hii ni propaganda ambayo wana Yanga sisi tumeijua, tumeing'amua, wenye akili timamu, wenye D mbili. Lakini wanafukia fukia. Unajua madunduka sasa hivi wanasambaza sana barua, bahasha. Hawa wanatumia. Na vile vile wanafukia fukia. Leo tumeona hapa ongelei kama la kawapeleka FIFA Yanga, nani Simba.
Ah bwana.
Kama la kawapeleka FIFA Simba. Ili hawalisemi hili.
Kama anakawapeleka
Kama akawapeleka FIFA Simba, wanasema kama la mgonjwa mgonjwa, kama akapona ana shida wa mushikili. Umeelewa vizuri? Kagoma kucheza, anadai fedha. Sijui unaelewa vizuri?
hilo jipya.
Sio jipya. Yaani hilo lipo, ila wewe kwako wewe ndio hataki kukupa kwa sababu si mwandishi, yani wamelizimia katika chungu. Sasa sisi wanaharakati tumebukua. Kama kapeleka Simba FIFA na hataki kucheza mpaka alipo hela zake zote.
Na vilabu vikubwa kama hivi ambavyo vinamilikiwa na matajiri wakubwa, hizi skendo za kusema kwamba Simba wanapelekwa huko kwa sababu ya madai, Yanga pia tumeona hili nalo la Aziz na Andambwile nalo linaibuka, na inawezekana kuwa hili ni sakata, ni fukuto ambalo lilikuwepo, labda msimamizi wake alikuwa anakwenda Yanga, lakini labda alikuwa anarudishwa na hapa na pale, akaona bora akaongelee kwenye chombo cha habari. Hili swala, haya masuala yataisha lini kwa hasa kwa vilabu vyetu vikubwa?
Hivi ngoja kusokusha lini? Kwanza nataka niweke sawa. Duniani deni alikwepeki. Kwanza nataka niweke sawa katika mtindo huo.
Kwa tafsiri yake unakiri kwamba
Sio kwamba nakiri au nathibitisha kwamba kwetu tunadaiwa. Umeelewa vizuri? Klabu ya Yanga ilivyo kubwa haitakosa kudaiwa. Sijui unaelewa vizuri?
Na vile vile duniani huwezi kukosa deni. Serikali ni matajiri, lakini serikali nayo unakuta wanadaiwa. Manchester ni kilabu tajiri, kwenye orodha kilabu tajiri wamo, lakini wanafanya nini? Wanadaiwa. Real Madrid sio kwamba wanadaiwa, wanadaiwa. Umeelewa? Sasa basi nakuja. Na kama kweli sisi tunadaiwa, huyu Camara mbona kaenda FIFA, alafu huyu anaenda kumfuata Mbangile au George Nkuswa, George nani analalamika. Umeelewa vizuri? Hivi hapa anayedai hapa nani? Wewe unaenda kulalamika kwa George Nkuswa atakupa hela? Na huyu ambayo Camara aliyoenda FIFA kabisa moja kwa moja, ambao kwa sehemu husika. Hivi nani anadaiwa? Kwa picha haraka haraka hapo nani anadaiwa? Yaani wewe unanungunika.
Mtu anaenda kupaza sauti ili jambo lake lifike eneo.
Wapi sasa? Lifike wapi? FIFA atakuja huku kusema kwamba tumesikia sauti. Umeelewa? Kama kweli unadai Yanga, huyu kama anadai Yanga kweli apeleke pale, aende TFF pale. Sawa? Au aende pale nani haki ya wachezaji. Umeelewa vizuri? Au atoke aende FIFA kutaka kututoa kwenye reli. Ila Simba Makolo wanadaiwa. Wanadaiwa na Pimpi Camara na Kagoma kucheza, hataki kucheza. Yaani wao wanasingizia anaumwa Camara mzima. Na tumemuona kitambaa keupe. Camara mzima kabisa yani mimi nakwambia.
Kama anaonekana kitambaa cheupe.
Camara mzima na yupo kitambaa keupe kama anakuwa bata. Umeelewa vizuri? Yaani ikanayo hii.
Kwa Camara ni mdai.
Camara ni mdai na kapeleka FIFA, Simba kaipeleka.
Na Simba ndo mdaiwa.
Anadaiwa. Mbona hilo waliongelee kwenye mitandao, waliongelee kokote kule na watu walipandishi. Ndio ujue kuna wandawazimu wengi hapa Tanzania ambayo kwenye mpira wamevamia. Sawa. Na Simba katika klabu haina hela kwa sasa hivi. Mo kaiacha kabisa, hayupo kabisa. Simba haina fedha kabisa, yani imekata kabisa nkata. Na wanadaiwa, yani wanadai wachezaji pale kibao tu, hawalisemi hilo neno. Mo hayupo. Chukua maneno yangu. So naenda kwenye mkutano wao wa mavimavi ule. Mkutano huo unaona wapi? Ligi inachezeka mpaka mechi 5 nzima, mpaka mechi 6. Eti ndio mkutano wa bajeti. Sasa kuna bajeti namna hiyo. Bajeti inakuja baada.
Mkutano wa kujadili maendeleo ya mabadiliko.
Bajeti na katiba ya Simba habari ninayokupa wamebadilisha vile vile. Wanaenda kuipitisha tena katiba. Yaani ndio ujue, yaani hawa kama watu wa Buguruni vile wanaouza wale chang'aa. Na wawekezaji watatu kuanzia watatu. Sasa Mo kaukata, Mo kakimbia. Wewe Mo unamsikia sasa hivi? Mo unamsikia? Tuko hapa tunaenda kwenye mkutano hapa.
Namuona kwenye Simba Day huaga namuonaga.
Simba Day tu. Mimi nakwambia chukua maneno yangu, ninakoga ndoo 299.
Lakini
Mo akiwa klabu ile pale anachukua. Utasikia siku hiyo kuna waka.
sio lazima atembee kila mtu amuone au aende klabuni au aende wapi. Labda yupo na anawasiliana na
Wa nani? Mo Simba nini? Nisikilize mimi, nisikilize mimi. Serikali wameshamkata Mo. Wanachama wa maandazi na mashabiki maandazi hawajui. Serikali wameshamwambia Mo acha timu hiyo. Umeelewa? Serikali wameshamwambia wewe, tunataka wawekezaji hapa kadhaa. Tunataka wawekezaji hapa kadhaa, watatu kuanzia watatu. Ndio mkutano huo, katiba imebadilishwa ya Simba. Yaani kila msimu anabadilisha katiba.
oh, mkutano wa mabadiliko kwao.
Wa mabadiliko ya katiba.
Wa maendeleo.
Yaani nisikilize. Huo mkutano ndio ujue wa walevi. Kwa sababu gani? Mlevi yeye chochote anakiongea. Yaani mkutano huo anapeleka kwenye katiba, wanaenda kubadilisha katiba kuipitisha. Mkutano huo huo wanaenda kwenye bajeti, mkutano huo huo wanaenda kujadili nani, yani kwa sababu gani bodi, yani mfumo wa bodi. Umeelewa? Warudi kwenye bodi, waende kwenye nini? Waende kwenye wenyekiti au kamati tendaji kama ya Yanga bado. Umeelewa vizuri? Na serikali wamewapa agizo wafuate misingi ya Yanga Afrika. Sasa chukua maneno yangu, kunaenda kunuka kwenye mkutano. Kama hajadundana njoo uchukue hela hapa 50,000. Wanaenda kudundana, mimi nakwambia.